Maji wangu, taarifa ifuatayo inapigia darubini utendakazi wa taifa mwaka huu unaokamilika wa 2024, na ni kwamba asilimia 64 ya Wakenya walioshiriki utafiti wa Infotrak wanasema kwamba mwaka huu umekuwa wenye changamoto nyingi kupindukia kwa Wakenya wa viwango vya chini kinyume na miaka iliyopita. Kulingana na utafiti huo uliotolewa hii leo, unaashiria asilimia 22 ya Wakenya wanasema mwaka huu ulikuwa katikati kiuchumi, huku asilimia 14 pekee wakisema mambo yamekuwa shwari kwao. Sababu za idadi kubwa ya Wakenya kusema mwaka huu umekuwa mgumu zinatokana na uongozi mbaya wa serikali, ufisadi, ukosefu wa uwazi, kutotimiza ahadi kwa wananchi. Matarajio ya Wakenya mwaka ujao wa 2025 yanaendelea kudidimia kwa asilimia 30 wakisema utakuwa bora kuliko mwaka huu, asilimia 12 wakisema bado mambo yatakuwa magumu zaidi kama ilivyokuwa mwaka huu, huku asilimia 22 wakisema changamoto zitazidi mwaka 2015, huku asilimia 36 wakiwa hawana ufahamu kuhusu mwaka mpya wa 2025. Utafiti huu ulifanywa tarehe 20 mwezi Disemba na kushirikisha Wakenya 600 kutoka kaunti zote 47. Utafiti wa Infotrak unaonyesha asilimia 64 mwaka huu umekuwa mgumu zaidi, huku 22 wakisema mwaka huu umekuwa katikati, 14 wakisema mwaka huu umekuwa shwari.